نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. Hubti fillah, nakuseni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Ndugu zanguni, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu haya hapa duniani ndiyo sababu pekee ya kufaulu kuishi maisha ya utulivu hapa duniani, halafu na baadaye huko akhera kupata maisha mazuri ya kudumu. Ndugu zanguni, tunapotanguliza mno alhayata dunia, starehe za maisha ya dunia, tukazipa kipaumbele sana, tofauti na maandalizi yetu ya kiakhera, hakika tunakuwa tumepotea. Huo ni upotofu ulio wazi, kwa sababu wale waliobashiriwa kufaulu maisha yao namna walivyoishi, kiangalia namna walivyoichukulia dunia mpaka wakaitwa wamefaulu, na tukatakiwa tufuate mwenendo wao, basi ukaangalia na mwenendo sisi tunaoishi nao, hatuwezi kusema ni baina al-mashriqi wal maghrib, bali huenda baina samai wal ardhi, ikiwa attabiina hao tabi'un, yani atba'u sahaba, mmoja akiwa ni Hasanu al-Basri rahimahullah, aliwadiriki maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma kwao. Baadaye wakaja atba'u tabi'in, wakaja wafuasi wa maswahaba, sasa watu ambao walikuja kusoma kwa maswahaba wa Mtume, wakamuuliza Hasanul Basri kwamba vipi hali yetu na hali ya maswahaba wa Mtume unapotulinganisha? Wewe umewaona maswahaba za Mtume ukasoma kwao na umetuona sisi tulivyo, vipi kati yetu sisi na wao katika hii dini? Alijibu akiwaambia, Lau raaitumuhum la qultum majanina, lao mngewadiriki mkawaona mambo yao walivyokuwa wakiishi, mngesema ni wenda wazimu, ni watu hawana akili hawa, namna vile walivyokuwa wakiishi hapa duniani. Kivipi pupa yao na akhera, dunia walivyokuwa hawaithamini, walivyokuwa wakihangaikia akhera zaidi, muda wao wote wanaotumia katika kuitafuta akhera. Maadama mtu katoka asubuhi, walivyokuwa wamefundishwa na Mtume, baada ya swala ya asubuhi, baada ya adhkari na nini, ni wakati ambao watu hawalali tena, hawarudi vitandani wakalala, tofauti na baadhi yetu wanaswali usiku hata muda wenyewe alfajiri bado, kwa kuona kwamba labda kuswali alfajiri usiku ndio ucha Mungu, kumbe ni kuswali nje ya wakati. Basi wakimaliza kuswali kumepambazuka, wao wanakimbia kutafuta riziki katika maeneo yao ya kutafutia riziki. Akishapata mtu riziki ya siku, hurudi akamlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akija kuna ambao labda hawakutoka walikuwa na Mtume, yeye hufanya pupa ya kuwauliza Mtume amesema nini katika kupotea kwangu, yani wakati nilipokuwa niko mbali na yeye. Hukusanya, jitahidi kukusanya kila kinachotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye watu hujilazimu kubaki na Mtume ili kujifundisha dini yake na kufanya ibada nyingi, kujiandaa kwa ajili ya akhera, kwa sababu wameshaamini akhera kulivyo na starehe zake, wakaona wakilinganisha na dunia hii ni upuzi mtupu. Basi akawaambia, lau raaitumuhum la qultum majanina, lao mngeliwaona mngesema hao ni wenda wazimu, ni watu wamepungukiwa na akili hao. Halafu akawaambia, walau raaukum, na lau wangekuoneni nyinyi, laqalu antum munafiqin, wangelisema kwamba nyinyi ni wanafiki, nyinyi hamjashika Uislamu. Hiyo karne ya tatu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii dunia ni kitu ambacho au ni sehemu ambayo starehe zake ni mataul ghurur, ni starehe za kudanganyana. Zikimghuri mtu akachelewa kuandaa akhira yake kwa ajili ya hii dunia, atakuwa amepata hasara iliyokuwa kubwa mno. Kwa hiyo tutanabahi ndugu zanguni, kutokana na hili, tusidanganyike mno na hizi starehe za dunia, ikawa tuwazipa kipaumbele mno, tukaitupa dini ya Allah kwa kuishughulikia, kuisoma na kuitenda. Hiyo ni tanbihi fupi, lakini nikirudi katika maudhuu niliyokusudia kuyazungumza, maudhuu fupi mno, ni maudhuu yaliyoshikamana au yaliyohusiana na hizi nyakati tulizokuwa nazo. Tuko katika shahru Dhulhijja, ni katika ashhuri al-hurum, katika miezi mitukufu. Huu mwezi huu tuliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata ashhur inda Allahi 12 shahran, kwa hakika miezi, idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah, yauma khalaqa samawati wal arda, siku alipoumba mbingu na ardhi aliweka miezi 12, na miezi yenyewe si hii ashhuru ashamsia, bali ni ashhurul qamariya, miezi ya jua sio inayokusudiwa, ni miezi ya miezi. Naona miezi hii ya kuhesabu kwa kutumia mwezi unaowaka huu ni miezi 12 ambayo haizidi siku 31, yaani haizidi siku 30, ni 29, 30, hakuna 31. Hii 31 ni ashhurul firaunia, Ni miezi ya tarehe za watawala wa kilimwengu ambao ilianzia huko kwa kina Firauni huko walivyokuwa wakipanga mambo yao ya kuendesha shughuli zao hapa duniani za kupingana na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaamua kukhalifu hata tarehe zile alizoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa miezi 12, wakaamua kutengeneza ya kwao ili wasijiingize katika dini ya Allah. Kwa hiyo inayohesabika ni hii miezi ya kuwaka ambayo ina siku 29, ndio kawaida ya mwezi ni siku 29. Tunahesabu siku ya 30 pale inapokuwa umeingia katika mawingu, umezama, hatujauona. Sasa inda iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika hisabu ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillahi, hata katika kitabu cha Allah, yauma khalaqa samawati wal ardh, au hata katika vitabu vya Allah tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu hurum, ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu minne. Miezi mitukufu minne. Dhalika dinu alqayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi jitahidini mno katika miezi hiyo msidhulumu nafsi zenu. Ni amri ya Allah. Miezi minne mitukufu ni ipi? Moja katika hiyo ni huu mwezi tuliokuwa nao ambao ndio unamalizika, shahru Dhulhijja, ni mwezi wa Dhulhijja ambao mwezi huu ndio mwezi wa kwanza katika hiyo miezi mitukufu, ambapo mitatu ni mutawalliyati, mitatu imefuatana, hii Dhulhijja na Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Dhulqaada ni hii tuliyokuwa nao ambayo ni mwezi 27 leo, na baada ya mwezi huu unaingia Dhulhijja, na sasa hivi mahujaji nafikiri watakuwa wameshaondoka kuanzia leo au jana kuelekea katika kujiandaa na ibada tukufu ya hija ambayo ni katika nguzo za Uislamu, nguzo ya tano. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu kwa kufanya mambo maovu. Ni miezi mitukufu, iheshimuni. Haina maana kwamba ni ruksa kufanya maovu katika miezi mingine, lakini unapofanya maovu huku na unapofanya maovu hayo hayo pale katika msikiti wa Maka na msikiti wa Madina inatisha. Na unapofanya maovu katika miezi mingine ni maovu, lakini unapoyafanya katika mwezi wa Ramadhani yanakuwa maovu hayo yana uzito mkubwa sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukuza nyakati kama alivyotukuza baadhi ya amakin, baadhi ya sehemu, kama ambavyo pia katukuza baadhi ya masiku ala sairi al-ayyam, ukilinganisha na masiku mengine. Kwa hiyo tujitahidi tusifanye maovu katika mwezi huu ndugu zanguni, pamoja na kwamba maovu yamekatazwa katika miezi yote. Mwezi wa kwanza Dhulhijja ambao ni mwezi mtukufu, Dhulqaada, halafu Dhulhijja, halafu unakuja mwezi wa Muharram. Hii miezi mitatu imeandamana, imefuatana, halafu na mwezi wa Rajab ule ambao uko kati ya Dhulqaada, no, uko katika Jumadul al-Akhir na mwezi wa Shaaban. Hii ni miezi mitukufu ndugu zanguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, walfajri wa layalin ashr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa atakavyo kwa atakacho, anaapa atakavyo na kwa atakacho. Hapa anaapa kwa zama hizi za alfajiri ambazo ni zama za karibu na asubuhi, zama za mapambazuko ya asubuhi.
akisema walfajiri, na hapa kwa nyakati hizo za alfajiri. Halafu akasema walayali na ashiri, na kwa mausiku 10. Hapa mausiku 10 haya yanayoapiwa hapa ni masiku 10 ya mwanzo haya mfunguo huu, mfunguo pili ambao ni ya Dhulhijja, ndiyo anayoyaapia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na utukufu wake. Haya ni masiku ambayo utukufu wake ni mkubwa mno kuliko hata ile ashirul akhir min Ramadhan, yale masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani yale ya mwisho ambayo yana Lailatul Qadri ndani yake. Haya yamezidi, uzito wake ni mkubwa mno. Katika masiku haya ndugu zanguni, kuna ibada ambazo zina uzito mno kizifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayamin, hakuna katika masiku, hakuna kabisa katika masiku, alamalu salih fiha ahabu ila Allahi, kufanya matendo mazuri katika masiku hayo kwamba yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko amali inayofanywa katika masiku haya yani ayami al-ashr, haya masiku 10 ya mfunguo pili Dhulhijja. Mtu anafanya amali katika masiku haya, amali hiyo inakuwa na thawabu nyingi na ni nzito mno kuliko anavyofanya amali nyingine katika miezi mingine. Hivi ndivyo ilivyo. Qalu, waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ni maswahaba, wakasema kwa mshangao kwamba katika haya masiku 10 tu, ya Rasulullah, waljihadu fi sabilillah. Walivyokuwa wao wakijua jihadi ndio amali kubwa mzito zaidi, yaani baada ya mtu kushuhudia shahada na swala, amali waliokuwa wanajua kwamba ni nzito zaidi ni aljihadu fi sabilillah, kupambana katika dini ya Allah, pambana na wanaoipinga, kama ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuja kutaka kuwazuia watu wasiendelee kumwabudu Allah, wakawa wanawakataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapambana na watu hawa, ndio inaitwa jihadi, pamoja na maswahaba. Hii ilikuwa ni ibada tukufu mpaka leo, tukufu wake uko hivyo hivyo. Waljihadu madhin ila yaumil qiyam, jihadi ni yenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Bal bishurutihi, zitimize tu sharti, zitimie sharti za jihadi, sio kama hivi tunavyoona mtu anakwenda kuvunja duka la mtu kwa vile mtu huyo si Muislamu, akidai kwamba anafanya jihadi. Hiyo sio jihadi, hiyo ni dhulma, hiyo ni dhulma. Hakuna jihadi ya namna hiyo. Jihadi na taratibu zake. Kwa hiyo ile jihadi ambayo ndio imetimiza shuruti zake, ndio wanauliza maswahaba kwamba waljihadu fi sabilillahi, hata jihadi katika njia ya Allah, katika dini ya Allah pia iko chini ya hii amali inayofanywa katika masiku haya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waljihadi fi sabilillahi, hata jihadi katika dini ya Allah pia iko chini ya amali inayofanywa katika masiku haya. Amali inayofanywa katika masiku 10 haya ni nzito zaidi kuliko hata jihadi fi sabilillahi. Illa rajul, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akaja akavua mtu mmoja tu ambaye yeye akifanya haya yanayosemwa hapa ndiyo atakuwa amali yake ni kubwa zaidi kuliko anayefanya katika haya masiku. Illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishaiin, mtu ambaye sasa ndio huko juu zaidi ni yule ambaye ni siku ya jihadi, Mtume katangaza jihadi, kuna watu wamekuja wataka Kuwaingilia Waislamu wawapige wawaue kwa ajili tu wamechukia wao kufuata dini ya Allah. Walikuwa wanataka wafuate sheria zao walizozipanga wenyewe hapa ulimwenguni. Sasa wametoka huko, kwa mfano Warumi walivyotoka kuja kuvamia mji wa Madina kwa ajili ya kutaka kuwasagasaga Waislamu, inaitwa jihadu difai. Hiyo ni moja katika jihadi, na nyinginezo ambazo Makureshi na Mayahudi walikuwa wanakusudia kuja kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Warumi. Sasa wakauliza hata jihadi katika dini ya Allah, wakaambiwa hata jihadi katika dini ya Allah illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi, yeye mwenyewe alitoka kwa kiwiliwili chake, wa malihi, na akachukua na mali zake, kwa maana silaha zake na mnyama wake wa kupanda na gharama nyingine za matumizi, pengine katoka na mali yake yeye akaenda kupigana jihadi. Falam yarji'u, lakini mtu huyo walam yarji'u min dhalika, hakurudi kwa hivyo vitu vitatu hivyo au viwili, nafsi yake na mali yake, hakuna kilichorudi, vyote viliishia huko huko, yeye mwenyewe kafa huko huko, na zile mali zake alizokuwa nazo pengine zikachukuliwa na maadui kama ngawira, au zikapotea kwa njia nyingine, ikawa hakuna kilichorudi. Huyu ndiye pekee ambaye anamshinda yule mwenye kufanya amali, kama ni ya swala, kama ni ya funga, kama ni ya kusoma Qur'ani, kama ni ya kutoa sadaka, kama ya kufanya wema wowote ndani ya haya masiku 10 ambayo yanaanza kesho kutwa. Ndiye anamshinda huyu tu tuliyemtaja hapa, lakini wengine waliobaki hata ufanye nini huko chini ya mtu mwenye kufanya amali ndani ya masiku haya. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anatupendelea kheri. Hebu angalia wewe, Allah anakupa miaka miaka miaka, unadiriki masiku kama haya, halafu ni hasara iliyoje pale utakapokuwa unayacha yanapita hivi hivi, huna habari, yaani huna habari, hufanyi mabadiliko ya kujitahidi kufanya amali nzuri ndani ya masiku haya. Unaona tu kama kawaida, masiku mengine yanapita tu vile vile ulivyokuwa unafanya siku zote ni hivyo hivyo, huna hata ile shauku na ile mori na mabadiliko ya kusema sasa ninajipinda katika mambo fulani, huna, umekaa tu. Ni hatari mno ndugu zanguni. Kwa hiyo tutanabahi, tuzuke na hili, tujue kwamba mbele yetu Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai, tuna masiku ambayo ni dhahabu, ni zaidi ya dhahabu ndani yake, ni zaidi ya dhahabu ndani yake kwa waumini. Tujitahidi na tutie azma kufanya matendo mazuri ndani ya masiku haya. Qul qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabihi ajma'in wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Katika muda huu na hutuba hii ya pili, tueleze jambo ambalo mara nyingi watu huuliza kutokana na jambo hilo, hukmu siyamu al-ashri al-awaili min Dhulhijja, ni ipi hukumu ya kisheria kufunga swaumu katika haya masiku ya 10 la mwanzo? Ni ipi hukumu ya kisheria? Ni faradhi? Ni sunna? Ni mustahabu au ni haramu? Je, kufanya jambo hili ni ipi hukumu yake? Ahibati fillah, asiyamu athamani ayami alula, kufunga saumu katika siku 8 Za mwanzo wa hili kumi, min al-ashri min Dhulhijja, katika siku 10 za Dhulhijja, huwa mustahabu, ni mustahabu liistihbabi al-a'mali salihi fiha, kutokana na yani jambo ambalo ni lenye kupendeza, lenye kupendeza ndani ya masiku haya mtu akifunga, kutokana na nini? Kutokana na alistihbabu al-a'mali saliha fiha, kule kuhimizwa, kule kupendeza kufanya matendo mazuri ndani ya masiku haya, kwamba siyamu ni katika amali nzuri mno, ni katika amali ambazo daraja yake ni kubwa, kama ambavyo swala, kusoma Qur'ani pia ina nafasi yake. Sasa unapoambiwa matendo mazuri katika mwezi huu, katika siku hizi kumi za siku nane hizi za mfungo tatu. Kwa nini tuseme siku nane? Kwa sababu siku ya tisa ni sunna inajulikana, siku ya Arafa, halafu siku ya 10 ni haramu kufunga siku ya Idi. Kwa hiyo kufunga hizi siku hizi nane za mwanzo katika huu mfungo tatu ni jambo ambalo ni lenye kupendeza kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyosoma kwamba ma min ayyam al-amalu salih fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani hakuna siku zozote ambazo mtu akifanya matendo mazuri ndani ya siku hizo yanakuwa na uzito, yanapendwa zaidi mbele ya Allah kuliko matendo anayofanya ndani ya siku hizo. Na saumu miongoni mwa matendo mazuri ambayo mtu akiyafanya anakuwa na thawabu nyingi mno, kama ambavyo pia akishikamana na kusoma Qur'ani na kuswali swala tano kwa jamaa na kuswali swala za sunna kablia na baadia na nawafil kama dhuha, qiyamul laili na witiri, inakuwa ni bora zaidi, kama ambavyo akijitahidi kutoa sadaka katika mwezi huu au katika masiku haya kwa kuwasaidia wahitaji, inakuwa tena ni aula zaidi na ni katika matendo mazuri zaidi kuyafanya. Kwa hiyo somo ni katika hayo, ndio maana tukasema haijatajwa biayanihi, kwamba ikatajwa kwa ajili kwamba ni sunna kufunga, kwamba mtu afunge, bali imejumuishwa katika matendo mazuri, imejumuishwa katika matendo mazuri na huwezi kuiepuka. Ukitaka kufanya matendo mazuri, ukiambiwa hebu chagua ufanye kitendo ambacho ni kizuri zaidi katika amali, bila shaka mtu anasema ni saumu. Baada ya shahada na swala utasema ni saumu, yaani saumu za sunna. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, amali hiyo kuifanya ni bora zaidi na ina daraja kubwa zaidi katika siku hizo kuliko hata swala za sunna na swadaka na mengineyo. Hii inakuwa na uzito zaidi, hiyo saumu inakuwa na uzito zaidi. Kwa hiyo ifahamike hivyo kwamba ni mustahabu liistihbabi al-a'mali saliha fiha ala wajhi ta'mim, katika ile njia ya kuenea kujumuika na amali nzuri hiyo siku hiyo amali ya saumu. Ama siyamu yaumi Arafa, ama saumu ya siku ya Arafa, alyaumu tasi, siku ya tisa, min ashari Dhulhijja, katika siku ya masiku 10 haya Dhulhijja, ni kwamba fahuwa sunna, hiyo ni sunna ambayo inajulikana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amesema yukaffiru sanata almadhiya wa sanata alatiya. Hii ni katika miongoni mwa faida kubwa hii somo ya Arafa ambayo inafungwa siku ya tisa. Hii mtu akifunga siku ile moja, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi yake yaliyopita yote ya mwaka mzima, yaani madhambi ya mwaka mzima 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 uliopita, miezi 12, makosa uliyofanya yawe ni makubwa yawe ni madogo, mwaka mzima uliopita na mwaka mzima ujao.
Jamani, Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumie vipi? Atuhurumie vipi? Siku moja tu kufunga kwa ikhlasi, kwa nia kwamba unafunga katika dini ya Allah, siku ya Arafa, siku ambayo watu wanasimama katika viwanja vya Arafa, ambayo Mtume siku hiyo alisimama siku ya 9 ya mwezi huo, kuifunga siku moja tu hiyo, usamehewe madhambi yako yote yaliyopita ya mwaka mzima, halafu na ambao bado hujafanya, ukifanya yanafutwa, ukifanya yanafutwa. Na kauli iliyo sahihi ni kwamba ni makubwa na madogo, sio madogo tu, labda yale ya hukukul adami, zile haki za watu ambazo unazo mpaka urudishe hizo, Allah subhanahu wa ta'ala hafuti mpaka umalize wewe na mtu mwenyewe yule ambaye una haki yake ya aina yoyote, hata ile ya kumsengenya, kumtukana, kumpiga, kunyang'anya mali yake na vitu vingine, haki nyingine. Lakini madhambi mengine yaliyobaki Allah subhanahu wa ta'ala huyafuta kwa siku yako moja tu uliyoifunga. Hii ndio ibada au miongoni mwa ibada ambazo yatakiwa uwe macho mno, uwe macho mno, ukae na hirsa ya hali ya juu, pupa ya hali ya juu ya kuhisabu hawa mahujaji wanasimama siku gani Arafa, lini wanasimama Arafa, bila kudanganywa kuambiwa kuna mwezi wa huku Tanzania sijui na hija ya Tanzania ipo sijui. Usije ukadanganyika na hilo, ukasikia watu wanasimama Arafa leo huko, wewe ukasema sisi somo yetu ni kesho. Maana kuna baadhi ya mashehe hutupeleka huko, wakasema saumu yetu sisi huku ni tofauti na wale. Sasa saumu ile inafungwa kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya watu wamesimama Arafa. Ni Arafa ipi unasubiri nyingine ya Kitanzania, ya mwezi wa Tanzania? Yaani siku hizi mwezi wa Tanzania tu, sio wa Afrika Mashariki kama zamani. Siku hizi mwezi wa Tanzania tu, hiki kisiwa hiki cha Tanzania hiki. Sijui sisi hata tumejitenga vipi katika dunia hii, kwa sababu Kenya wafungue, Uganda wafungue, Rwanda wafungue, Burundi wafungue, halafu sisi katika kisiwa hiki tuseme sisi hatujaona mwezi, mwezi wetu sisi mpaka mufti atangaze. Sasa usije ukadanganyika na ukakosa fadhila kubwa kama hizi kwa kuiepuka ile siku ya Arafa, kwa kudanganywa kwamba sisi huku bado. Lakini akitoka huyo mufti huku kwenda mwenyewe, akifika anajiunga na wale. Na tulishasikia zamani mufti zamani alihojiwa akasema huku ni mwezi 9 leo na ndio siku ya Arafa. Unawaelezaje sasa wale wa Tanzania ambao wao wana tarehe nyingine? Yule bwana siku zile, Allah amghufiri, alisema kwamba sisi hatuwezi kuhojiwa na redio mbao sisi, akakataa. Kwa hiyo tuwe macho, tusikose fadhila kama hizi za siku kama hizi, siku ya Arafa, siku ya Ashura ambayo inafuta madhambi ya mwaka mzima uliopita, siku ya Ashura ambayo inakuja pia karibu tu baada ya hii mwezi wa Dhulhijja, mwezi ufuatao ambao ni mwezi wa Muharram, mwezi ambao tunafunga 9 na 10 au 10 na 11, siku ya Ashura au Tasua, Tasua na Ashura ndio sunna. Ukifunga ile unafutiwa madhambi ya mwaka mzima aliyopita. Ama hii ya Arafa ambayo iko karibu sana na sisi kwa sasa hivi, ikiwa Allah atatupa uhai, hii unafutiwa madhambi ya mwaka mzima uliopita na mwaka mzima ujao. Ndugu zangu, tujitahidi katika vitu kama hivi, tusikubali kuvikosa. Haya ndio ambayo yatakiwa sisi tuyazingatie na tuwe macho kuzichunga ibada kama hizi tukufu. Leo ni mwezi 27, itategemea kuandama kwa mwezi. Kama itaandama mwezi 29, basi siku ya kwanza ya Dhulhijja unaweza kufunga, kwa sababu katika matendo mazuri mno, na kusoma Qur'ani na kufanya matendo mengine mengi ili upate uzito wa yale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله،